Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Bismillah. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi hum nujumullahi fi ardillahi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'i al-a'la ila yawmiddin. Wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi surati al-Maida haythu qala jalla jalaluhu: ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam: la yaqulanna ahadun, la yaqulanna ahadun, la yaqulanna ahadukum khabuthat nafsi. Qala Allahu ta'ala: qul ya la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratu al-khabith ila akhir al-aya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye anayefaa kurejeshewa shukrani. Ukiwa umeamka ukiwa mzima unasema alhamdulillah, kwa sababu kuna mwenzani wako ambaye hayuko kama wewe. Kwa ajili hiyo unasema alhamdulillah na kumtakia rehema Mtume kipenzi chetu na kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Muhammad ibn Abdullah salawatullahi wasalamu alayhi, kwa sababu haya yote ambayo tunayaona, tunayazungumza, tunayatumia, yote yameletwa na Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamu alayhi. Mtume daraja ambayo ilimpelekea yeye kuwa mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si swala tu, la, si swala peke yake. Ingekuwa ni swala peke yake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama angekuwa huwa sakinun fi Makka, angekuwa yeye ametulia ndani ya mji wa Makka peke yake. Lakini Mtume alijua kufaulu ni mpaka uitolee nafsi yako kwa sababu ya wengine, uitolee nafsi yako kwa sababu ya wengine. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda Taif Walingania watu wa Taif zawadi Mtume aliopata, walimpiga mawe, wakamvunja meno, walimpiga mawe, wakamtoa damu kwenye visigino vya mguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati waliposhuka malaika wa majabali, malaika wa baharini kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, sema hawa watu wa Taif tuwafanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hawa ni watu ambao hawanijui mimi ni nani. Lau wangenijua mimi ni nani wasingenipiga. Inshallah watu kama hawa wanabeba ziumbe katika migongo yao, watakuja kuniamini mimi na kunifuata mimi. Hata kama hawa watanitukana, watanipiga, usifanye kitu. Huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, aitolea yeye kwa sababu ya wengine, aitolea yeye kwa sababu ya wengine. Daraja ya Mtume sababu ya kuipata, alilia umma wake kuliko nafsi yake na watu wake. Alilia umma wake kuliko nafsi yake na watu wake. Leo ingekuwa mtu anaingia peponi kwa sababu ya kusali, basi watu wote wangeingia peponi. Lakini masahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim ajma'in wote walimwiga Mtume, tukaona masahaba wa Mtume ni masahaba wachache sana ambao wamekufa katika miji yao waliozaliwa, lakini aktharuhum julluhum wamekufa sehemu nyingine. Saad ibn Abi Waqas, Saad ibn Abi Waqas alikufa China, alikufa China. Alienda China akaweka msikiti mkubwa, akafanya dawa kubwa katika mji wa China mpaka famata China, akafa China, wadufina China na akazikwa China. Wenyewe wanauita Sin, utlubu ilma walau bisin, itafuteni elimu hata kama ni nchi za China. Yani bimaana muizengee elimu hata kama ni umbali wa kiasi ya China, kwa sababu nchi ambayo iko mbali na nchi yetu ya Kenya ni nchi ya China. Nchi ya China kutoka Kenya mpaka China ni masaa 12 kwa ndege. Alafu mbele ya China hakuna ardhi nyingine tena, yaani hakuna mji mwingine tena huko mbele, ni bahari na maji. Huko mbele utawapata ziumbe ambao wanaitwa Yajuju wa Majuju. Hiyo ni tarehe. Mbele ya China utawapata ziumbe ambazo zinaitwa Yajuju wa Majuju mbele ya China. Hao ni ziumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ni min dalaili saa, min ashrati saati al-kubra, ni miongoni mwa dalili za kiyama kubwa, Yajuj wa Majuj, Dhulqarnain, Al-Mahdi, Isa alayhi salatu wassalam, khasfun min al-mashriqi wa khasfun min al-maghribi Min magharibiha, kutoka jua katika magharibi yake, yani sehemu ambayo jua lamalizikia kuchwewa, basi jua likitoka hapo ni min dalaili saati al-kubra, ni miongoni mwa dalili za kiyama kubwa. Kama ukufanya tena amali mzuri ya kufanya wewe uridhiwe na Mwenyezi Mungu, basi ikiwa jua latoka upande wa magharibi, ujue amali yako imeisha. Hata ukifanya amali haipai, wala Mwenyezi Mungu hawezi kuipokea. Hizo ndio dalili za kiyama kubwa nimezitaja hapo. Kudhihiri Yajuj wa Majuj, hawa ni watu wamesifiwa na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao ni watu akiwa ni mfupi basi ni mfupi kutusu, kama ni mrefu ni mrefu kupita kiasi. Katika watu waliosifiwa kwa urefu futi 40 ni Abu Imrana, babake Imran, yani Abu Maryama binti Imrana, Abu Maryama bintu Imrana, babake Maryam, mamake Isa alayhi salatu wassalam. Wenzetu wamuita Yesu, babake Yesu, babake mamake Yesu, babake mamake Yesu, ambaye Yesu ni babu yake mzaa mama. Nabii Allah Isa ni babu yake mzaa mama. Huyo ndiye ambaye ni mrefu kwa futi 40, ni mrefu kwa futi 40. Basi wako warefu zaidi yake. Sasa hao sifa, katika sifa moja za Yajuj wa Majuj, ikiwa ni mrefu ni mrefu kuzidi futi 100 au futi 500, namna hadithi ilivyopokewa walivyozungumziwa kwa urefu sana. Na kama ni mfupi basi ni mfupi kushinda wale watu wa Kongo, vimbilikimo wale vikatuni. Wako watu hata ukifika Bamburi yuko mmoja kafupi, hata yeye na stuli mrefu ni stuli. Hao ni watu pia duniani wako. Ukitaka kujua kwa hakika, siru fil ardi famshu fi manakibiha, tembea katika pambizo za ardhi, utajua haya ya Qur'ani yazungumzao na hadithi ambazo zazungumza ni ukweli au ni urongo. Elimu nyingine mwanadamu hupata kwa kutembea, ukasoma kitabuni alafu ukatembea, utapata elimu kubwa zaidi ya kusoma kitabuni. Tazungumzia al-khabathu. Al-khabatha lugha ya Kiarabu ni uchafu. Al-khabatha ni uchafu. Al-khubthu ni uchafu. Al-khubthu lughatan, al-khubthu kilugha ni al-khubthu masdaru wal khabithu. Ndio katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia kuhusu maji machache au maji kidogo na maji mengi, akasema Mtume, yale maji mingi hayabebi uchafu, kwa sababu ni yaitwa almau alqullatani au qullataini. Idha balagha almau qullatayn lam yahmil alkhabatha. Idha balagha almau qullatayn, yakifika maji drum au debe 12 hayabebi uchafu. Ndio maana ya alkhabatha au alkhubthu.
Akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul ya Muhammad, sema ya Muhammad, la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratul khabithi. Mpaka mwisho wa aya, wattaqullaha la'allakum tuflihun. Zimeendelea hiyo aya, imeendelea, lakini sisi tunataka mahali shahid. Qul, sema ya Muhammad, la yastawi al-khabithu, hailingani, haulingani uchafu, wat-tayyibu, na uzuri, walau a'jabaka kathratul khabithi, hata kana utakushangaza wewe wingi wa uovu, wingi wa uovu. Aya hii imeshuka kwa wale Bani Israeli kwa wingi wa uovu ambao walikuwa wakiufanya duniani. Sasa ajapo mtume kuja kuwakanya, kuona huyu amekuja kutuonea, kuona huyu amekuja kutudhulumu. Na hii ni kawaida, ni kawaida. Mtu akizoea lake baya, akizoea lake ambalo ni tabia mbaya, wewe uje na fani yako au neno lako, neno lile lazungumza uzuri, la kupeleka wewe katika faida, la kupeleka wewe katika uzuri, sasa hiyo hiyo roho yako itachukia. Mfano, ni nani sasa hivi yeye tabia yake ni ya kuvuta sigara, alafu damu yake imezoea, akili yake imezoea moshi, akili yake imezoea miraa, damu yake yaenda na bangi, halali mpaka awe na stimu, halali mpaka awe na handas. Wewe mamake au wewe babake au wewe rafiki yake au wewe jirani yake au wewe ndugu yake, uende umwambie, kakangu, hizi zitu ambazo watumia ni zitu zibaya, uone kama atakupenda. Hizi zitu ambazo wewe watumia ni zibaya, ziepuke, uone kama atakupenda. Atakupa majina mengi sana. Huyu unayejifanya shehe, tangu lini ukawa na wewe wajua aya? Tangu lini na wewe ukajua hadithi ya Mtume? Umeenda kusomea wapi mpaka kuja kunielezea mimi? Basi utabandikwa majina 100 ni kidogo. Na kuelezeana kila siku tuambiana, si lazima mtu awe amesoma msahafu mzima akamaliza, la. Si lazima mtu akenda akasoma mpaka akapata degree, akapata majisteri, master, akapata doktora, PhD, la. Ni yule anayejua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni yule anayejua aya akawa na takwa, akamweleza mwandani wake, hili halifai, ni baya ndugu yangu, na kuomba uliache. Yatosha kwamba wewe ni shekhe kwa sababu ya kujipamba kwako kwa takwa yako, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mawali wangapi ambao hawana shahada hata ya ibtidaia? Ni mawali wangapi Hawana shahada ya thanawia. Ni mawali wangapi hawakuingia hata mlango wa madrasa, lakini kwa sababu amekaa vikao vyema, ameishi na watu wema, akasikiza mazuri akayafuata, akayafanya, mabaya akayaepuka. Kwa sababu ya kusikia na kufuata na kukomeka na mabaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa daraja ya uwali. Ufahamu, wali azungumza na Mwenyezi Mungu through yatakallam ma Allahi ala tul, azungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Haya ni kweli, ndiyo. Ikiwa umefika mahala pa kuvuka kivuko, mdau hakuna au boti hakuna, umwambie Mwenyezi Mungu, naomba hapa mahali univukishe, na Mwenyezi Mungu akuvukishe. Na uko na wendani wako kuambia, nataka naomba mfunge mato tuvuke twende ng'ambo ya pili. Mfano, ukifika jeti Lamu kwa mwendo wa haraka wa pole pole ni kama 1 hour, kwa mwendo wa mbio ni kama half an hour, yani kama 30 minutes. Kwa mwendo wa zile boti zingalawa zile kwenda mbio nusu saa. Sasa mahala pa nusu saa, mahala pa nusu saa, wewe uende kwa dakika au sekunde. Mahala pa nusu saa, Mwenyezi Mungu kwa amri ulioitoa wewe kuambia wenzani wako kwamba nataka mshike kanzu langu tuvuke pale Lamu kwa sekunde. Taban wamekushika kanzu wakafumba mato kwa sekunde, wako kwenye mji wa Lamu ndani town, wako ndani ya town ya Lamu, wakifunga macho wako town kwa sekunde, kwa sababu maisha unayoishi waishi maisha ya kumsikiza, yaani Mwenyezi Mungu asikie raha maisha yako. Mwendo wako waishi mwendo wa Mwenyezi Mungu, hata riziki yako itakuwa sitabu, hata kuvaa kwako itakuwa sitabu, hata maisha yako yatakuwa rahisi. Kila kitu kwako, kwa lugha Kiswahili manywee, kila kitu nywee. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe na Mungu shuburun ama shibrin bi shibrin, yani ni hatua tu kwa Mungu. Kwani isome Qur'ani, Bani Israila Mayahudi walimwambia Mtume Musa alayhi salam, huyo Mola wako aweza kutupa sisi chakula bila sisi kufanya kazi? Akamwambia ndio aweza. Kwani mwataka? Akamwambia ndio. Mwenyezi Mungu akamuomba Musa akamuomba Mwenyezi Mungu, meza ikateremka. Hao ni mitume ya Mwenyezi Mungu, wakala wale watu walipokula wakakanusha, wakakataa, haiwezekani hilo. Baada ya kuona zile alamatun za hai, alama za hai, yani alama zilizokuwa hai, ile miujiza ya Mtume Musa wakakataa. Nabii Allah Isa huwa yubri'u al-akmaha wal abrasa, lakini mbele biidhnillah apoza wenye malanga, vipofu, viwete, anafanya watembee. Kuna kisa Mtume Isa na jamaa walikuwa wakitembea katika safari zao. Sasa atembea na mtu ambaye tabia yake ni urongo, haamini mambo.
Wakawa na mikate mitatu, wakapata usingizi wakalala. Yule mtu akaamka sikia njaa, akaula mkate mmoja. Sasa ni kirefu. Taban Mtume Isa alipoamka akamwambia, mkate mmoja wapi? Ndio, wallahi billahi tallahi la adri. Akapa Mungu akasema sijui. Ile haraka haraka kabisa. Akamwambia hapa ni mahali pa kuvuka na hakuna kivukio. Fumba macho alafu tutaruka pamoja. Wakafumba macho wakaruka pamoja. Kwa katikati ya bahari akamwambia, hapa katikati ya bahari nataka uniambie alokula mkate wa tatu nani? Ambia wallahi wallahi billahi tallahi la adri, sijui. Ambia sijui alokula watatu. Ambia hata huyu kila kitu hapa pia ni nitamwacha dhambi, lakini bado anaapa Mungu. Ukienda mahala patatu akaambia nitakumwomba Mwenyezi Mungu hii milima yote mitatu igeuke iwe dhahabu. Dhahabu nyingine yako, mlima mmoja dhahabu wako, mwingine ni wangu. Ule mlima wa tatu utakuwa dhahabu, itakuwa ni wa yule alokula mkate wa tatu. Taban yule mtu akamwambia, wallahi billahi tallahi, umpe nani hiyo dhahabu nyingine mlima alokula mkate ni mimi. Muone mambo haya. Watuhibuna almala hubban jamma, mwanadamu apenda mali tena kuyapenda sana. Tuko zama ambazo twaishi na machafu, tutazungumzia uchafu. Alafu machafu asbaha munkaran maarufa wal maarufu munkara. Sahihi, kumekuwa yale mazuri ndio machafu na machafu ndio mazuri. Ndio ulimwengu wetu wa leo. Wakikuona watu umejipamba na mazuri, wengi hukushangaa. Ukishinda na kofia kichwani, watu hukumakia, kumaka watu. Ukishinda na kanzu kwenye mwili, watu hushangaa na wewe. Ukinyoa kiduku, watu wote hufurahi. Ukiwa mvuta bangi, watu wote kushashia, kushangilia, mashallah, wewe you are born town, you are original man. Yani wewe ukiwa ni mtu wa kufanya maasia, watu wote hukupongeza. Ndio ulimwengu huu wa leo. Ukiwa wewe ni mtu wa kulala kwenye maasia, ukiamka kwenye maasia, basi watu wote dunia nzima anayekuona hukupongeza akakusifu, kwa sababu ni ulimwengu wa uchafu. Sahihi. Umemsikia nani ambaye amesimama katika vyombo vya habari akisema wale wanaonea ndugu zao? Ni nani umemsikia katika ulimwengu wa nje? Uliomsikia ndani ya taarifa habari, ndani ya vyombo vya habari abweka kuwa wale Palestine wanaonewa? Ni nani umemsikia? Wenye kubweka ni watu kama sisi, mafukarafuke, maskini, hohehahe, hawana chochote, ni wenye kubweka, wenye imani thabit, imani ya kisawasawa. Hata zama za Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi, hawa walikuweko katika watu waliomwamini Mtume, ambao watu Maka nzima walikuwa kwa dharau. Alikuwa ni Bilali, alikuwa ni Bilali. Lakini huyu Bilali radhiallahu anhu, kabla ya kufa Mtume asikia mtikiso wa viatu peponi. Pamoja Wake na Waafrika wake, lakini roho yake ni nyeupe kushinda wale weupe. Mtume akamuuliza, wa ma amaluka ya Bilalu, ni amali gani yako e Bilali unaifanya? Akamwambia Mtume, wa mali ya amalun siwa rakataini lwudhui. Akamwambia Mtume, sina amali kubwa ninayoifanya mimi kabla tahiyati almasjidi, kabla ya kupiga tahiyatu ya masjidi kwa msikiti, isipokuwa mimi naswali salatu lwudhui. Salatu lwudhui ni gani? Salatu lwudhui ni ile ambayo ukishika udhu ukimaliza waswali rakaa mbili za udhu. Hiyo ndio swala ambayo inaitwa rakataini lwudhui, rakaa mbili za udhu. Amali kubwa alikuwa akifanya Bilali ni hiyo, na nyingine ni adhana peke yake. Siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, Bilali akasema, wacha Maka nishangaze, wacha Maka nishangaze. Kwa nini? Kwa sababu wakimsikia Mtume Bilali akiadhini, wanabii wa hayyun, na Mtume alikuwa hai. Sasa Mtume amekufa, Bilali aadhini, je, Mtume ashafufuka? Bilali alipotoa adhana tu, Maka nzima hakuna mtu aliyokaa ndani ya nyumba, wote walitoka kushangaa. Rasulun hayyun, wanauliza Mtume hai? Walizoea Bilali akiadhini wakati Mtume akiwa hai, akiadhini sauti nzuri, Mtume akitikisha kichwa. Tuambiwa haifai kutoa kasida kwa kasida, hazifai, twari hazifai, tawasuli haifai, talqini haifai, zote hazifai. Unaofaa ni wewe. Hapa Mtume aona raha kwa Bilali aadhini sauti nzuri, wewe kila kitu kizuri hakifai. Tumesoma aya hiyo, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, enyi ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, alaikum anfusakum, ilazimisheni nafsi zenu. Alaikum anfusakum, zilazimisheni nafsi zenu. La yadhurrukum man dhalla idha hatadaitum, haiwadhuru nyinyi ama hawadhuru nyinyi man ambaye dhalla amepotea, idha hatadaitum, wakati nyinyi mkiongoka. Hawadhuru nyinyi wakati man dhalla, yule mwenye kupotea, idha hatadaitum, wakati nyinyi mkiongoka. Hakuna madhara hapo. Wakati watu wote wamepotea, mmoja pekee yake asema mimi sitaki kupotea, basi la yadhurukum. Aya hii Mtume sallallahu alaihi wasallama, sahaba akamuuliza Mtume, wama tafsiruha ya Rasulullah, ni ipi tafsiri ya hiyo aya ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Hiyo aya ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum ila Allahi marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza Mtume, wama tafsiruha ya Rasulullah, ni ipi tafsiri yake ya hiyo aya? Mtume akamwambia, idha raaitum shuhan muta'an wa hawa muttaba'an wa ijaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi fa alayka bi nafsik wada'i anka amra al-awami. Kwa lugha nyingine, wada'i Anka amra al-ammati. Zimekuja riwaya mbili hapo mwisho wa hadithi. Mtume afasiri aya kumfasiria sahaba, amwambia idha raaitum shuha, mkiona ubakhili. Idha raaitum shuhan, mkiona ubakhili, mutaan, ni wenye kutuiwa duniani. Kila kiumbe ni bakhili na chake. Ana nguo 200 kwenye kabati na sanduku, mwendani wake atembea uchi, hawezi kwa hata suruali moja amsaidie au kanzu moja amsaidie. Jirani yake alala njaa, yeye amwaga vyakula kwenye jaa. Jirani alala njaa, amwaga kwenye jaa. Saji hiyo. Jirani alala njaa, amwaga kwenye jaa. Ndio idha raaitum shuha, mkiona ubakhili, mutaan, ni wenye kutuiwa duniani, wa hawa muttaban, na matamanio ni yenye kufuatwa. Kila mtu afuata matamanio yake, akili inavyomtuma afanye, afanye hivyo hivyo. Akili inavyomtuma afanye, afanye hivyo hivyo. Saizi khutba, kila kitu tayari haramu hiyo. Kusoma maulid hiyo ni haramu, Mtume hajafanya. Tawasul haramu hiyo. Kila kitu ni haramu, halali ni ipi? Kila kitu haramu. Alafu dalili kubwa kidogo nieleze, dalili kubwa ya ndugu zetu wa Kiwahabi, dalili kubwa, Mtume hajafanya hivyo. Salala, ni kazi hiyo. Mtume wajua ni mangapi hakuyafanya? Mtume ni mangapi hakuyafanya? Mtume ni mengi hakuyafanya. Sayyidina Khalid ibn Walid na masahaba ndani wake wamechukua yuru dhabun kwa lugha ya Kiarabu, yuru kwa lugha ya Kiswahili, yuru kwa lugha ya Kimombasa, mburukenge kwa lugha ya Kimombasa, mburukenge. Wakamchukua mburukenge wakamchoma mbele ya Mtume. Akamwambia Mtume, karibu tule pamoja. Mtume akamwambia la, la yujadu fi baladina hadha, huyu hapatikani katika mji wetu. Bi maana mji wa Maka ndipo Mtume alipozaliwa. Yuru ndani ya mji wa Maka sijawahi kumuona. Mtume akanyamaza, wa huwa sakitun, Mtume akawa ni mwenye kunyamaza tu. Saidina Khalid bin Walid na masahaba ndani wake wakamla yuru na kusherehekea kutekateka raha, wenyewe wamemchoma akamla, Mtume akula. Alimwambia tu kwetu huyu hayuko. Mfano katika maji ya baridi, sijui maji ya bahari, lakini kwetu maji ya baridi, maji ya mto Tana, kuna samaki mrefu kama nyoka. Wewe tangu uzaliwe hujaona samaki huyo. Ukitolewa samaki, ambia samaki tule, si nyoka hii. Ah, samaki. Kwa sababu wewe hujaona samaki huyo tangu uzaliwe, umemwona siku hiyo, utakataa kula. Kwa sababu utasema nyoka, huyu si nyoka. Ah, si nyoka. Si nyoka, ni samaki. Mimi sema ni mkunga, inkilisu, mkunga, aitwa mkunga. Sasa aliwa samaki yule, lakini wewe kwa sababu hujaona utakataa kula, sema nile nyoka, mimi nile nyoka, siwezi kula nyoka. Sasa si nyoka, lakini ni samaki. Amevuliwa baharini, akatolewa, amevuliwa kwenye mto, sorry, amevuliwa kwenye mto, kwenye bahari kama sijui kama yuko ama hayuko. Naona baharini pia yuko, lakini sana sana mimi najua yuko kwenye mto. Baharini haikosekana. Baharini kuna kila aina samaki. Kuna samaki baharini kama binadamu. Wako sawa. Ni samaki kama binadamu baharini wapo. Wa ijaba kulli dhi ra'yin ra'yihi, na kujibu kila rai mtu kufuata rai yake. Mtume asema Alaika binafsik, basi jilazimishe kushikamana nafsi yako pale anapokutuma. Wadai anka amra al-ammati, uache wewe jambo la umma. Madamu umma wote wanaasi na wewe ukaona kwako katika amri ya Mwenyezi Mungu kule kufanya mambo yao haya wanayofanya umma huyataki, ukaona hasa hii ni upotevu, sio wacha. Hata kama watu wote wafanya, ukaona hii Mwenyezi Mungu kwa dalili kadhaa kadhaa Mungu hili ameliharamisha, basi wewe akili ya kutuma, hata kama huna aya huna hadithi kichwani mwako, ukajua kweli haya wafanya watu yote si mazuri haya, wacha. Ndo wada ya anka amra la-ammati, acha wewe jambo la umma liache. Sema madamu wote watu wote kila mtu na barabarani wote wana vifuko, kila mtu amebeba kifuko ndani kina mgoka, inakaa mgoka ndio ya kichwa, kila mgoka kichwa kinapoa kama una kichwa, inakaa kila mgoka wapoa malaria, inakaa kila mgoka wapoa ukimwi. Alikwambia kila mgoka wapoa ukimwi nani? Alikwambia kila mgoka kichwa kile cha uma cha hata nani? Ama ongeza maradhi mwilini. Sasa ndio Mtume akasema wada ya anka amra al-amma, wada ya anka amra al-amma, liache wewe jambo la umma, hata kana ulimwengu mzima utafanya yale masia yawekana kama yale masia ndio haki, yawe yale masia kama haki. Kila mahali uingiapo jambo la masia lafanywa, limekuwa kama la faradhi, sasa limekuwa kama la faa ile jambo, basi wewe liache kwa sababu ni haramu. Mpaka hapa tumesema tutakoma na dakika 45 na nipitisha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.